15. Anasemaje?
Mika sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 15.
Ndio.
Mkono wako na uinuliwe juu
Na mkono wako uinuliwe wapi?
ya adui zako,
Juu ya adui zako. Hebu sema mkono wangu, mkono wako Mungu uinuliwe juu ya adui zangu.
na adui zako wote wakauliwe mbali.
Na leo atakufa mbali, mifumo yote itakufa mbali. Sema bila tena wewe. Mkono wako na uinuliwe juu ya adui zako. Na leo mkono Yesu utainuliwa juu ya adui zako, juu ya adui zako. Kila mfumo utaharibiwa. Sema amen. Na adui zako wote wakauliwe mbali. Kila mfumo wa kichawi, kila mfumo ulio adui juu ya maisha yako leo tunaulia mbali. Sema amina, uliwe mbali, uliwe mbali. Alafu sisi tutaweka mfumo wa Yesu Kristo juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya elimu yako, juu ya uzao wako, juu ya kazi yako. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mifumo ya kichawi uliwe mbali juu ya maisha yako. Mifumo ya nguvu ya kichawi uliwe mbali juu ya maisha yako. Nasema uliwe mbali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natengeneza mfumo wa Yesu Kristo kwako. Natengeneza mfumo wa Yesu Kristo juu yako. Mfumo umeshatengenezwa juu yako. Mfumo umeshatengenezwa juu yako. Nasema iwe sawa sawa unapoamini. Weka ameni iwe hivyo. Weka ameni iwe hivyo. Inakuwa unaposema amen. Naposubiria nasikia raha. Wewe unafikia ameandikiwa nani hapo? Umeandikiwa wewe. Mkono Yesu unainuliwa juu. Alafu ukiinuliwa juu, kila mfumo wa kichawi utauliwa mbali. Ukiona kesho wanakuchukia kazini, ujue mifumo yao imeshaharibika. Ukiona rafiki kazini kwako anakuchukia, ujue ilivyo imeshaharibika. Ujue kibali chako imeshamnyang'anya, kimerudi kwako. Kuna watu wanatumia mifumo ya kibali chako. Leo tutaharibu huo mfumo, tutanyang'anya kibali chako, tunakurejeshea. Ukienda kesho utaona umekununia hivyo, ujue tayari jana Jumapili pale kwa mchungaji Gadi kimeeleweka. Natamka ieleweke juu yako. Weka amena kesho iwe hivyo. Mstari wa 10 nasema, kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana,
Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana, nitawakatilia mbali farasi zako watoke kati yako,
nitakatilia mbali farasi zako watoke katikati yako, nami nitafanyeje?
nami nitayaharibu magari yako, nitayaharibu magari yako ya vita,
Nitaharibu nini? Magari yako ya vita. Umesikia mtu ameshuhudia alikuwa anaendesha ndege, ni magari yale. Kwa kuna watu walikuja wanaendesha magari ya vita, si ya nini. Tutakatilia mbali, tutakatilia mbali. Kama aliyefunguliwa yule, na wewe unaenda kufunguliwa leo. Walikuja na magari yao wakasema lazima tumweke sawa sawa, leo watawekwa sawa sawa wao. Wewe unanyanyua, sema amen wewe. Mstari wa 11 anasemaje?
nami nitaikatilia mbali miji ya nchi yako, na ngome zako zote nitaziangusha.
Nami nitakatia mbali miji ya nchi yako na ngome zako zote nizifanyeje? Nitaziangusha. Alafu hapo ndio nataka hapo point hapo sasa.
Nami nitakatilia mbali uchawi, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako.
Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako. Natangaza kila uchawi ulio mkononi mwako, Bwana sema ataukatilia mbali. Uchawi usiwe mikononi mwako, uchawi usiwe kazini kwako, mfumo wa kichawi usiwe kazini kwako, mfumo wa kichawi usiwe ndani ya chumba lako, mfumo wa kichawi usiwe kwa watoto wako. Atakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Tayari uchawi na uona unavunjika mikononi, tayari uchawi unakatika mikononi. Weka meno ukatike. Aya, sema ameni wewe. Nitakatilia mbali uchawi usiwe wapi? Mikononi mwako. Manake kuna watu uchawi, mifumo ya kichawi imekaa mikononi. Sasa mfumo wa kichawi kikaa mkononi, kile utakachofanya hakitaenda, kile utakachofanya hakitakubalika, kile utakachokifanya hakitagoma. Lakini Bwana anasema kwa huruma zake atakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Na leo atakatilia mbali mfumo wa kichawi usiwe mikononi mwako, mfumo wa kichawi usiwe kwenye kampuni yako, mfumo wa kichawi usiwe kazini kwako. Sema ameni na kuwa, sema ameni na kuwa, sema ameni na kuwa, sema ameni na kuwa. Sema ameni. Anasema ameni iwe, anasema amina iwe.
Anasema amina iwe, sema amen iwe. Hey, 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 hey. Mbona nasikia upako sio wa kawaida leo? Nasikia upako sio, barikiwe mama. Inua mikono, sema kila uchawi, kila mfumo wa kichawi uliokaa mikononi mwangu leo ukatiliwe mbali, leo ukatiliwe mbali. Mifumo yote iliyotengenezwa na wazazi na ukoo ambayo imenisumbua mpaka leo, imeandikwa kila nguvu ya kichawi Bwana atakatilia mbali, na leo nakatilia mbali huo mfumo uvunjike sasa. Sema amen kwa kishindo. Na mtakatilia wapi? Nini hiyo? Uchawi sio wapi?
Usiwe mkononi mwako.
Tatizo sio kwa sababu unafanya vitu vinakufa unalia. Tatizo mifumo, mifumo iliyowekwa kwenye mikono yako. Kupotea potea fedha, unapata fedha sawa, leo unakuta ufanye kinachoeleweka, zinapotea. Tatizo sio kawaida, mifumo mikononi mwako, mifumo. Sasa watakuacha upate fedha, pokea fedha sawa, lakini unakuta hazifanyi kile unacholenga. Ghafla unakuta zinapotea, zinaharibika tu. Tatizo mifumo. Nitakatilia mbali uchawi sio mikononi mwako. Maana kwenye mikono uchawi huu unakaa. Ukikaa mtu hafanikiwi. Ukikaa akitaka kupiga hatua anaweza kapiga akafika mahali fulani anaporomoka. Kwa sababu uchawi upo mikononi, unamzuia asiende popote. Niko anaweza kama msomi mzuri, una vyeti vizuri, lakini unafanya kazi ambayo sio ya kwako. Walishaweka mifumo, hawataki ufanye wewe kwenye level yako. Mifumo, unahangaika, unatafuta kazi huku na huku na huku, upati. Sio tatizo hiyo, tatizo mifumo iliyowekwa huko. Leo tutashughulikia mifumo mikononi, lazima ikatwe. Unarudi mahali pako pa heshima. Sema amina kwa kishindo hivyo.